Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu kwa jina naitwa Bariki. Kama uko mpya hapa karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Na kushukuru wewe ambao una subscribe kwenye channel yangu na like video zangu na share na wengine, na kushukuru sana. Na kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza kwenye aka kengele kwamba kila nikiwa natoa video huwa kwanza kuziona. Jamani, mkiona macho yangu yanafunga hivi, sijui kwa nini nasikia kama vile yana usingizi, kama vile kuna mtu anarusha mchanga. Nadhani ni saa 4 za usiku sasa hivi, lakini mimi ni mtu ambaye nalalaga mapema, kwa hiyo sasa hivi ndio nasikia usingizi. Okay, kwa hiyo msishangae kama macho yangu yanakuwa hivi. Okay, leo tunakuja kuonyesha kitu ambacho cha kubalance mafuta yako usoni na kutoa chunusi. Hasa kubalance mafuta na kutoa chunusi pia. Lakini hiki kitakusaidia kubalance mafuta yako kama una ngozi ya mafuta, na ni tala naitwa apple cider vinegar. Na hii apple cider vinegar nzuri ambayo watu wengi tunaiamini au watu wengi wanaipenda, imeandikwa hapo with the mother. Okay? Iko hivi apple cider vinegar. Na kuna nchi nyingine, kama unaishi nchi nyingine hazina hivi kama hii nani lebo, lakini zinaweza kuwa kwenye chupa nyingine, lakini inakuwa ni ile ile, yani inakuwa ni apple cider vinegar lakini ni ile ile, lakini kwenye chupa nyingine. Hakikisha unaangalia vitu ambavyo vimetengenezwa. Unapaswa imetengenezwa na nani apple la asili, yani organic apple, okay? Na kingine ambacho tunapaswa kuangalia kama sio kama hii chupa, huku chini huku sasa hivi nimeshaitingisha, huku chini huku, yani nanili inakuwa kama kuna nani chini, yani kuna vitu fulani chini imenanili vinaelea. Kwa hiyo ndio utajua ni nanili, ndio utajua ni nzuri, okay? Na hii tunatumia hii inatumika kutoa chunusi, kutoa maupele, kubalance uso wako kama una ngozi ya mafuta. Na kama unavyoona mimi ya kwangu imeshakaribia kuisha, naitumia kwa matumizi mengine. Yeah. Na kwa hiyo hii apple cider vinegar unaweka usoni mwako pale, kwanza unaosha uso wako. Kama mimi nimetoka kuoga sasa hivi, nimeosha uso wangu na sabuni. Nikimaliza nachukua uso wangu, haupendi sana vitu vingi. Nachukua hiki ni kijiko kama cha chai cha sukari, unaweka humu. Unaona? Kijiko cha chai. Nachukua chombo chako chochote kile unaweka. Sasa hapa mtu mwingine ambaye ngozi yake haisumbui anaweza kuweka kijiko hiki tena cha maji, lakini mimi naweka vijiko viwili vya maji. Na kisha hii apple cider vinegar usije kuweka usoni mwako kama hujachanganya na maji. Ukiweka hujachanganya na maji itapunguza. Okay? Na unapaswa kuchanganya na maji ukija kuweka usoni. Kwa hiyo tunaweka maji vijiko viwili vya sukari, okay? Vya chai. Tayari nimeshachanganya vijiko viwili vya cider vinegar cha chai na vijiko viwili. Kama wewe ngozi yako unapaswa ujaribishe mara kwa mara. Kama labda unaweza kwanza kujaribisha kuweka kijiko kimoja cha apple cider vinegar na kijiko kimoja cha maji, okay? Kwa hiyo unaweka hivi, nachukua pamba hivi. Pamba yangu unaweza kuchukua pamba yote. Okay? Kwa hiyo unaweka, hakikisha uso wako umeuosha vizuri, umetakata, kwa sababu inakuja kutoa bakteria, inaweza kutoa uchafu wote ambao uko juu, na itakusaidia kubalance ngozi yako ambayo ina mafuta, okay? Unapangusa. Na kama kuna makeup ambazo zimebaki inakusaidia kutoa. Na hii hapa inatoa harufu. Apple cider vinegar ambayo nasikia ni yenyewe inatoa harufu fulani hivi, hata kama umechanganya na maji, lakini harufu ipo, lakini mimi harufu hainisumbui kwa sababu sio harufu mbaya. Hakikisha usiwe kwenye macho, sababu inaweza ikakuwasha kwenye macho. Unaona? Hii vitu vya kwenye uso au kwenye ngozi zinakuwa sio vitu vya kuchukua gharama. Na ambayo huwa ikibaki huwa hivi, naweza kuweka kwenye mikono yangu, naweza kuweka kwenye kwapa kama una kwapa jeusi, ya ikibaki. Na hapa unasubiria apple cider vinegar yako inakauka usoni. Okay? So wapendwa, apple cider vinegar imeshakauka usoni, na kama mnavyoona imebaki tu hapa juu. Hiyo unasubiri dakika 5, dakika ngapi? Yaani hiyo huitoi usoni. Huu unaacha inakauka usoni. Ukishaipaka hivi na pambako inakauka usoni. Ukimaliza unapaka mafuta yako yote yale ambayo unapaka kuja kulala, au unaweza kuwa lotion au nini. Kwa hiyo hii apple cider vinegar au isuzi, okay?
Unapaka mafuta yako kama ni usiku, napaka mimi kwa sababu ni usiku, najua napenda mafuta. Mimi napaka mafuta yangu ya shea butter ambayo ni mazuri kwa uso wako kama una uso wa chunusi, uso ambao sio mlaini. Okay. Unaona nimeshapaka mafuta yangu na apple cider vinegar yangu sijaisuza, nimepaka mafuta, ninaenda kulala hadi kesho asubuhi. Ukitaka unaosha uso, unaweza kufanya hivyo mara moja kwa siku, kama siku 5 unafuliza, unaona kama unaongeza mafuta ngozi yako itakuwaje, kama itabalance mafuta, kwa sababu inasaidia sana kubalance mafuta. Kama una chunusi unaona kama itakusaidia. Lakini kumbukeni kwamba hii apple cider vinegar usije ukaichanganya, usije ukaweka usoni peke yake. Unapaswa na uchanganye na maji ndio uweke usoni, okay? Usiweke usoni peke yake. Na sio hivyo kwa leo. Nashukuru sana na asanteni sana kwa subscribe. Lakini wapenzi, nilikuwa nataka kuambia kwamba kitu kingine, kabla hujaniuliza kitu kama kuhusu chunusi zako, kuhusu kupungua, hakikisha kwanza unaangalia video zangu nyingi za kuhusu ngozi, okay? Labda ukishaangalia video unaweza kupata majibu, lakini usiniulize kabla hujaangalia video, sawa? Ukiangalia video ukakosa jibu, ndio unaweza ukaniuliza. Unaweza ukaniuliza, watu wengi wanajua kabisa. Unaweza unaniuliza, tunaongea vizuri, nakwambia fanya hivi na wewe unaweka vya kwako hivyo hivyo. Mwisho wa siku unapona chunusi zako. Tunajua uso ni sebule, tunataka tuutunze vizuri, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Nashukuru sana. Usahau kusubscribe kabla hujaondoka, usahau kulike hapo chini kabla hujaondoka, na usahau kushare na wengine kabla hujaondoka. Tuonane kwenye video nyingine. Bye.